Licha ya upana wa kikosi cha Yanga, hiyo yote haiwafanyi wasisajili kipindi hiki cha dirisha dogo. Tayari baada ya usajili wa Mudathir Yahya kwa upande wa klabu ya Yanga, wameongeza jembe lingine. Ni nani huyo na anatoka wapi? Utakwenda kufahamu hapa. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu. Baada ya kumtambulisha mchezaji mkubwa, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu klabu ya Yanga, hapa namzungumzia kiungo Mudathir Yahya ambaye ndani ya miezi 6 hakuwa na timu, lakini tangu ameingia ndani ya klabu ya Yanga, hasa pia kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, wana Yanga wameridhika na kiwango chake, hasa pia kutokana na namna ambavyo alivyokuwa ni mtulivu. Sasa kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi, kwa upande wa kikosi cha Yanga aliweza kuona matatizo pia. Alitaka kuongeza mshambuliaji mmoja ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye maeneo mawili, yaani mwenye uwezo wa kucheza kwenye eneo la pembeni, lakini pia huyo huyo awe na uwezo wa kucheza kwenye eneo la ushambuliaji, na ndicho ambacho kwa upande wa uongozi wa klabu ya Yanga wakatazama ni wapi ambapo waende, wakaifikia moja kwa moja klabu ya Power Dynamos ambayo moja kwa moja wakafikia makubaliano ya kumchukua mshambuliaji hatari Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ambaye amekuwa na kiwango bora. Taarifa ambayo imeweza kuripotiwa kutoka huko nchini Zambia ni kwamba mchezaji huyo amemalizana na klabu ya Yanga. Wakati huo pia klabu ya Yanga wakiwa wametoa dola 100,000 kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Hivyo kwa upande wa Power Dynamos wamekubali kiasi hicho. Lakini pia uhakika wa taarifa hii ni baada ya klabu hiyo ya Power Dynamos weekend hii walikuwa na mchezo ambapo mchezo huo dhidi ya Nkwazi, Kennedy Musonda hakuwepo kwenye kikosi, hivyo aliondolewa moja kwa moja. Lakini pia baada ya kuulizwa kocha Mwenya Chipepo kwamba ni kwa nini mchezaji huyo hajaweza kucheza, yeye akaweza kujibu kwamba hilo inabidi wajibu viongozi wa klabu hiyo na sio yeye, kwani tayari mchezaji huyo hayupo kambini ndani ya klabu hiyo. Tunafahamu Musonda amewahi kuchezea vilabu kadhaa, amecheza Lusaka Dynamos, kacheza Green Eagle pamoja na Zanaco kabla ya kujiunga pia na Power Dynamos. Amekuwa na mchango mkubwa ndani ya klabu hiyo ya Power Dynamos, kufanikiwa kufunga mabao 11 kwenye michezo 17, suala ambalo kwa upande wa klabu ya Yanga wakaona ni neema pia kwa upande wao, kwa sababu wanashiriki michuano ya kimataifa. Hivyo ni mchezaji ambaye ataweza kutoa msaada mkubwa, na ndicho ambacho wamekifanya kwa upande wao. Kwa hiyo wametazama ni mchezaji mwenye sifa nyingi, hasa pia kutokana na uchezaji wake. Ilikuwa akitoka Fiston Kalala Mayele, tunaona Heritier Makambo alipokuwa anapata nafasi haonyeshi ule ukubwa wake. Hivyo kwa upande wa klabu ya Yanga wakaona kwamba Kennedy Musonda ni mchezaji ambaye anaweza akawa na msaada mkubwa, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza kwenye upande wa ligi ya Zambia. Tunafahamu Mzambia Lazarus Kambole amekuwa na wakati mgumu tangu ajiunge na klabu ya Yanga, hasa pia na majeraha ambayo amekuwa yakimpata mara kwa mara, hajaitumikia Yanga kwenye ligi. Hivyo Yanga pia wameona ni muhimu kuweza kutazama sehemu nyingine, ni mchezaji ambaye anaweza pia akaweza kuonyesha, kama ataonyesha mwendelezo ambao ameweza kuonyesha kwenye upande wa ligi ya Zambia, basi naweza kusema kwamba Yanga watanufaika kweli kweli. Ni mchezaji mzuri ambaye inabidi tusubiri baada ya kuingia ndani ya ligi ya Tanzania nini hasa ambacho atakionyesha. Kwa upande wako, unadhani Kennedy Musonda atatakata ndani ya klabu ya Yanga au inaweza kuwa kawaida? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.